Kuna baadhi ya comment watu wanajaribu kumlinganisha Kicheche na Clam. Kama msanii binafsi huwa inakukata kiasi gani kuna hawa watu wawili wanashindanishwa?
Ah, hainikati. Kwa sababu unajua Clam ni kijana wangu, yani unajua mimi nimeanza kuwa kwenye mitandao ya YouTube humu. Mimi ninaishi kwenye hao vijana kutoka Steve Mweusi, yani kwenye watu ambao wanajua kutengeneza trending. Mimi nishatengeneza trending kipindi kwa online ya kina Sister Faye na Ulistar, mimi napigwa sijui makofi. Nishafanya vitu kibao Tanzania hii. So kama Clam nishafanya naye sana kazi, yani sana tu, mdogo wangu familia, Kicheche mdogo wangu familia. So ninachokuwa kinanikata ni kwamba watu wanawalinganisha kwa kuwatengenezea chuki. Yani kuwafanya wa separate kama yani wanautengenezea ubongo flavor, kitu ambacho sio kizuri. Yani Kicheche ana watu wake, ana nguvu yake, ana ladha yake. Clam ana watu wake, ana nguvu yake, ana ladha yake. Huwezi kumlinganisha na huwezi kusema eti Kicheche zaidi kuzidi Clam wala Clam zaidi kuzidi Kicheche. Hapana, kila mtu ana seva yake, akaunti yake na nguvu yake ya watu wake. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi anavyomshawishi mtu wake kumtazama. Hakuna ila wangekuwa wanafanya character moja, yani ni sawasawa wote yani mnapika ubwabwa na mimi ubwabwa maharage, sio tunaangalia nani kazidisha chumvi. Huyu kuna kuta story labda kibenteni, huyu snake boy, huyu ya kijijini ya mambo ya kichawi, huyu uko lifestyle ya relationship. Ina match ina haimatch chochote. Wananikata sana wanaowashindanisha, wanawavuruga wasiwe na yani wanawatengenezea sababu unajua kuna mtu mwingine anaanza kusoma comment au interview kama hivi anaona ah, jamaa kumbe hivi, kumbe sio. Wako vizuri afu wako peace. Usichokijua wale ni marafiki sana.
Kicheche na Clam.
Hey, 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 hatari.
Mwaka 2023 tumaliza, tupo kwenye mwaka 2024. Natamani nifahamu wasanii watano bora wa Rutaman kwenye tasnia ambayo unaifanyia kazi. Kwa hawa wa kawaida, sizungumzie wale kina Joti, hawa kina Kicheche, kina Steve, kina nani, nataka ile tano bora.
Tano bora.
Tuanzie namba 3, namba 5 kuja juu.
Namba 5 kuja juu. Nani nianze namba 5 kuja juu? Ah. Na sasa hapa na sasa nakuja nataja wawili wawili ambao wote wanafanania. Shadow, Chesco. Nani mwingine hao? Kina Shadow, Chesco, kina Steve Mweusi, kina Mr.
Kuna Clam, kuna Kicheche, kuna Steve.
Mwanya, wote wanangu. Sasa hao wote namba moja wote nakutajia.
Wote namba moja.
Sasa nashangaa umenianza namba 5.
Kwa hiyo namba moja ni nani? Namba moja wako ni nani?
Namba moja yangu nakuja Kicheche, namba moja wangu Clam, namba moja wangu Steve Mweusi. Na mimi nitakuja namba moja. Yaani mimi
Clown au King? Clown au King? Hebu mvalishe namba moja ni nani kati yao?
Sasa hapo inabidi nikate kate vipande. Yaani naikata pap, kipande chako hichi hapa Steve Mweusi, kipande chako hichi hapa Clam, kipande chako hichi hapa Kicheche. Wote na maana Clown ya King na wavisha wote, yani wanangu wote. Kwa sababu yani all ni all tu, yani kila mtu ana nguvu yake. Unajua kumshindanisha mtu. Ndio maana unakuta tuzo za YouTube. Tuzo za YouTube sisi hatupati sana kwa sababu sisi tunajua sana. Sana yani. Umeona? Yeah, design kama hiyo.
Kifupi wewe hutaki kugombanisha watu.
Sio kugombanisha, yani naona watu wanafanya vizuri afu wote wale jamani watu wanajua jamani.
Lakini Clam na Kicheche ni sawa kweli? Hebu tutoe ule utata, tuzungumze mambo ya kawaida. Clam na Kicheche kwa ubora wa kazi, labda kwa vile ambavyo wanafanya vizuri zaidi.
Yaani kwa umri au kwa nini? Ah, kudadeki wale ni sawa mwanangu, ni wanajua.
Shabiki ushabiki.
Eh?
Pamoja na mpanani, yani kuwa shabiki.
Ah, mimi sasa kwenye ushabiki wote wale. Yaani mimi nakwambia ukweli. Nikuulize swali. Babako na mamako wanampenda nani?
Ah, swala la kupenda mbona tofauti la wazazi hilo tofauti hilo.
Sasa ndio maana yangu sasa, ndio hata hivyo hivyo inakuwaga tofauti kwa sababu wote mimi nafanya nao kazi. Kwa mfano kama jana Clam amenikopesha hela, mfano. Kicheche jana niko naye hapa naye ameniazima hela kwa ajili ya wasanii wangu. So imagine, haya nampa nani namba moja, nani namba mbili? Wakati wote wanangu. Sio elewa vizuri director. Kwa hiyo wote ni namba moja tu kwangu mimi. Sasa usilazimishe moyo wangu ukawa kwako wewe. Ndio tunachofeligi wa Tanzania na Afrika. Yaani tunatamani sio kila anayechuchumaa anajisaidia. Wengine wanapiga chabo, ameona mtu amekaa vibaya na unajua kabisa maana anajisaidia, kumbe mtu anaona kitu kule. Maana anapata uroda, sio unajua? Kwa hiyo hivyo.
Kumekuwa na urahisi kiasi gani kuweza kutunga hizi filamu au tamthilia za kichawi ama za kijijini? Nimeona wewe unafanya hicho kitu kwenye Unyago. Nimeona kama Kicheche nani Clam ameenda kijijini amefanya Snake Boy. Imekuwa ni urahisi kiasi gani? Mbona wasanii wengi mnajikita kwenye haya maeneo, ni rahisi kutunga ama imekaje?
Aisee, hamna kitu kigumu kama kutengeneza story za village, alafu pili hakuna kitu kirahisi kwenye hizi kazi. Yaani usichukulie rahisi, alafu ndo ngumu, alafu za gharama nyingi sana. Unaona costume watu wanavaa, mimi kama mimi tamthilia yangu imenikosti zaidi ya milioni 12.
Ile unyago.
Mavazi tu,
Ile kuvaa watu mnavaa nguo natural.
Vaa natural, kwenda kulipa vijijini huko, serikali sijui watu wa huko vijijini, kwa sababu watu wanavaa wengine kama wachawi, kutoa taharuki, security.
Na hizo hela unatoa wewe.
Yeah, natoa mwenyewe.
Milioni 12.
Yeah.
Mwanangu una hela futangazi yani kama
Sasa kutangaza ni kila mtu na ndio sasa roho sasa tofauti, ndio nakuja pale kila mtu ana moyo wake. Yeah. Ndio.
Tuizungumzie ile Unyago. Movie linaanza design kama kuna wakina dada hivyo unatembea pale kijijini, anang'atwa na nyoka alafu natokea Rutaman. Ile story nzima ama idea imetokea wapi?
Ile mimi hapa nime create na unajua mimi napenda kufanya kitu ambacho unajua watu wanapenda nini. Unajua watu wengi tunaishi nao wanapenda sana mambo ya kama uchawi uchawi, unajua mtaani wewe. Sikia fulani kacheza mwanangu kakata nywele. Ai wewe, mzee unajua nimeenda kufanya ramli kumbe mama fulani ndo anatembea na bwanangu.
Ndio vitu vyetu.
Si unajua? Kwa hiyo sisi tunaishi maisha yetu. Unajua mimi nafanya story ambazo zipo kwenye maisha yetu. Kama ile tumevaa tu kama ni zamani, lakini ni story ambazo zinaishi karne ya sasa. Yeah. Na ile pale imebase kwenye mapenzi sana. Ukifuatilia ile story ni ya mapenzi, maisha kwamba mwana maskini.
Sawa, mpe yule mtu ambaye haifahamu Unyago. Mimi nimeiona japo kwa ufupi, mpe mtu ushawishi ili mada aweze kwenda kuitazama na mwambie wapi ambapo inapatikana.
Unyago ndo story kali kwa Tanzania sijai kuona na duniani, ndo story ambayo watu wengi wameiga. Na ukiangalia watu wengi mimi wananiiga sana. Kwa hiyo watu wengi wanaangaliaga mimi nafanya nini, wanapita navyo vitu vyangu. So ndo story pendwa ambayo ya mapenzi, na ukitaka kujua kupendana na yaani kumjali mwanamke wako, basi iangalie Unyago kwenye Bonsina Got Talent channel yangu. Mimi Ruta Man, bad man never cheat man, bad man never lie man. Oya man, sipoangalia na kukamia man. Yeah man. Unataka kujua kwa nini man? Mke wako anakufuatilia sana kwenye simu man. Haumpi hela man. We dada man. Unajua kwa nini mume wako man anakufuatilia kila saa man? Haumpi mapenzi inavyotakiwa man. Cha kufanya nenda kaangalia Unyago man. Uone mapenzi yalivyo man. Eyo man. Angalia nyundo man. Nyundo inagonga man. Inagongaga juu na chini man. Sasa sijui hii hapa leo inakugongea wapi man.
Tumalize ya mwisho, mara baada ya Kibenteni wewe na Kicheche tutarajie kipi ambacho kingine kinafuata?
Kwa mfano kama mimi mwaka huu 2024 nahisi yani wajipange, kwa sababu si na mpango pia, kitokea kitu tunafanya kitakuja tu automatic, ila kwa mwaka huu 2024 na vitu ambavyo duniani hamna, kwa sababu
Historia kwa ufupi ilikuwaje? Ilikuwaje Kicheche akakufuata akakujoin kwenye tamthilia yake ama filamu yake?
Sisi ni partner. Unajua watu tunaofanya YouTube content tuna ushirikiano sana, afu pia tunapendana sana. Kwa hiyo mtu akiwa na jambo sio achoyo sana kwamba akiwa na jambo lako amnyime mtu. Akiona unafaa anakuita. Hata mimi nikikuona unafaa kwenye kitu changu nakuita, kwa sababu tunavyoishi YouTube ya.
Kwa kifupi kwamba Kicheche alikuita.
Yeah. Lazima uniite, nitaenda bure hivi hivi ovyo ovyo.
Labda nimefahamu labda mna ushikaji, mlikuwa washikaji tangu kitambo.
Yeah, yani si ni washikaji wa kazi, sio washikaji ambao tunahenga watu. Yani si watu wote wa YouTube wote ni washikaji. Wote wana, yani familia. Ila kila mtu ana kazi zake anaendelea. Yani si kama wanajeshi. Wanajeshi wote si unajua yani wote mwanajeshi wa Mbeya, wa Iringa, wa Mwanza, wa nini, ukiwakuta kambini kila mwanajeshi ana familia yake.
Wote la umoja.
Ila ukikutana kambini wote kama ni corporal, officer, nani, wote ni the same family. Yeah.
Rutaman kabla ya Kibenteni na Rutaman mara baada ya Kibenteni, tofauti yake ipo wapi?
Yani kiaje, yani tofauti kivipi?
Yani naweza nikasema kwamba Kibenteni wewe binafsi imekuongezea nini?
Kibenteni imeniongezea mashabiki wapya kwa sababu pia mimi nipo kwenye industry muda mrefu, ndo biashara yangu, ndo kazi zangu. Nashukuru imeniletea watu wapya pia na mimi nimeongeza kule watu wapya hivyo, kwa hiyo tumegawana mashabiki. Yeah.
Ukubwa ambao unao sasa hivi ulikuwepo kabla ya Kibenteni?
Mimi ni mkubwa kwenye music sana, kwenye mambo ya, yani kwenye mtandao mimi ni mkubwa, ila nimeongezeka ukubwa. Kama ni cheo, nilikuwa officer sasa, yani nilikuwa corporal, nimekuwa officer au sergeant, yani hivyo mwenye manyota hivyo tuseme. Yeah, nimeongezeka cheo tuseme.
Yeah.
Kwenye Kibenteni umekuwa ni mtu ambaye una create ile misemo, oh, ruta nini kwamba ile mani mani, oh mama mani sio nini na nini. Nataka nifahamu kwamba imekuwa ni urahisi kiasi gani kutengeneza ile misemo yako na ile misemo yako imechukua taswira kubwa kiasi gani vile ambavyo umeitengeneza?
Huwa mimi ninapotaka kufanya kitu ambacho ujue mimi napenda sana kupendwa na watu. Mimi binafsi napenda sana nipendwe na watu kwa sababu ukichukiwa na watu unakuwa utoboi. Najua mwenyewe hata kwenu ukiwa upendo chakula uwekewi, njaa inauma kinoma noma. Kwa hiyo ili uzidi kupendwa unatakiwa ufanye vitu ambavyo watu vitawafanya wawe na attention na wewe au una inspire wawe pia watu wako, yani utengeneze kijiji chako. So huwa naumiza sana kichwa kuja kitofauti kila mwaka.